Sikuwepo zamani, labda niseme, lakini mfumo ambao nilikuwa nauona wa uletaji pesa uwanjani ulikuwa ni ule mfumo wa yani pesa haziji kwa macho. Tulizungumza jana hapa, kitu ukione, si ndio? Sasa hivi katika ubunifu ambao umefanywa na Msigwa ni fedha kuja nazo live Yani kibegi
Uwanjani.
Unamaliza mzigo wako hapo.
toka kinatoka huko kilipotoka kinaonyeshwa kwamba kibegi bwana sasa hivi ndo kinaelekea uwanjani na kina fedha za kutosha. Kwa hiyo nyinyi tu na magoli yenu
Na kuna ile mkikosa hela mnaona zinavyoondoka.
zinavyoondoka. Na tukienda kufanya mahojiano pale na Msigwa tunaona kibegi kinavyoishia na fedha. So wachezaji wako pale wakati ule ambao tunafanya mahojiano na Msigwa, wachezaji ndo wanamalizia na kufanya mahojiano na waandishi wa habari.
Na waandishi.
Kwa hiyo unaona kibegi kinavyoondoka, na baada ya mechi si wanapata muda wa kuingia kwenye dressing room kuzungumza mawili matatu. Viongozi nao si wanapata muda wa kuwasikiliza wachezaji mawili matatu katika mchezo unaofuata. Wanaona kibegi namna kinavyoishia. So nafikiri hii motisha pia ya kwenda na kibegi uwanjani imesaidia kwa namna moja ama nyingine wachezaji kupata morali zaidi. Na hata mkifunga magoli mawili, unaona vibunda vilivyobakia bado ni vingi. Unaona bado yani kinanyanyuliwa, mnakipiga mahesabu timu mzima, mnagawanya, sijui mgawanyo wao huo unakuwaje, lakini naamini kila mtu anapata. So kuna kitu wachezaji kinawaingia akilini katika mchezo huo.